Jamani, jamani, kama hii nyumba kila sehemu inapangishwa, basi tuambizane mapema na sisi tuwahi sehemu za kupangisha.
Yaani dada, katika yote hapo umeongea la maana. Maana baba na mwana wamecharuka vibaya mno. Yaani wamecharuka kweli kweli.
Kwani kuna nini jamani?
Si kaka yako huyo? Yaani kimasela masela tu kapangisha hapo barazani.
Na mkubwa hapa cha maana jamani, tugawane vyumba. Kila mtu afe na chake.
Jamani, hebu nipisheni ukumbi mzima mmetandanyie kitu gani? Mbona karaha hii?
Unasemaje?
Ah, vibaeni hivyo.
Unasemaje wewe mkodombwe? Umeingia mti na utarudi mwiba. Kwani mlango si ndio huo huo? Umeingia mti na utarudi mwiba. Kwani mlango si ndio huo huo?
Hebu nipisheni huko, mmeviunda nyie. Katafuteni vyenu.
Hey, wewe una vyako. Wewe una vyako. Tutafuteni nini? Mkwena zako maji ya jioni jioni wewe.
Wewe unalopoka nini? Eh? Wewe umekuja kumwangalia ndugu yako. Mwangalie ndugu yako. Ule yakuta hapa uyache hapa hapa. Unalopoka nini? Nitakukongota mwenzio. Unafikiri bila kuogopa wewe? Mwangalie ana taa aibu.
Sasa nasema hivi, nendeni chumbani kwenu. Sasa yani nyinyi ni watu wa namna gani nyinyi? Hii nyumba ni ya kwangu. Hakuna mtu anayenidai maelezo hapa. Hakuna.
Bwana, saa nyingine watoto nao wanakuwa na haki ya kuongea bwana. Wewe kwa sababu nyumba yako basi hata watoto hawana haki. Mzazi analaza, watoto wana haki.
Dada, dada.
Sawa sawa baba, uko sahihi kabisa.
Uko sahihi nini na wewe naye? Sahihi huyu vipi huyu jamani?
Eh? We mwewe,
Wewe unaongea nini yani?
Na wewe lazima ongee saa kula eh? Watoto wakikala wanahitaji mfano hawa.
Tambuka. Habari zenu? Nzuri.